Asante. Asante. Sasa wacha vuvuzela. Naanza kusema asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amjambo, amjambo tena. Mheshimiwa Ukur Yatani, ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, Wafula Wamunyinyi, Nderitu Muriithi, ni viongozi wote wa chama wa UPIA na wana UPIA wote, hamjambo tena, hamjambo tena. Tumealikwa kwa sikukuu ya chama cha UPIA. Nikasema UPIA ni mpya na nitakuja. Ukur alinipiga simu jana jioni akaniambia, mimi nyinyi mko na kongamano siku ya leo, na tayari nilikuwa na shughuli zingine, lakini nikasema nitafika hata kama kwa dakika chache. Simefika. Nataka kutoa shukrani yangu ya dhati kwa wanachama wa UPIA kwa kupitisha kwa kauli moja kuniunga mkono kama mgombea kiti ya urais katika uchaguzi na kuja. Nasema shukrani sana, mmenipata mimi kijiti na kuhakikisha nyinyi nitabeba bila wasiwasi, nitakimbia naye mpaka nifike kule ni pale, na hakika tutapata ushindi. Sasa hapa mimi niko miongoni ya marafiki wengi zaidi. Vingine wenu mnajua huyo Ukur Yatani alikuwa gavana yangu. Kwanza waziri, kwenda balozi, baadaye gavana kule Marsabit. Mbeleni tulikuwa naye kama wabunge katika bunge pamoja. Hao wote, hata bwana spika huyu tumekuwa naye kwa bunge. Viongozi wenu hapa wengi mimi nawajua, na eneo yote pale mimi mnatoka yote mimi najua. Hakuna mahali mimi sijui. Tunataka tutembee pamoja. Nini maana ya salamu au handshake baina yangu na Uhuru Kenyatta ilikuwa ni kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili tuweze kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Waanzilishi wa taifa letu walikuwa na ndoto ati taifa letu la Kenya siku zijazo itakuwa namna gani. Wakaketi chini wakaamua. Kwanza akasema, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, hiyo katika mambo yetu ya taifa. Haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, mwisho raha tupate na ustawi. Hiyo ndio ndoto ya waanzilishi wa taifa letu, nchi ambayo inamcha Mungu, watu ambao wanamcha, ndio sababu mkianza kila mara mnaanza na maombi. Pili, haki itakuwa ngao na mlinzi kama kuna demokrasia. Nchi ya demokrasia ndio haki na kuwa ngao na mlinzi. Tatu, tukae na undugu, amani na uhuru. Undugu, watu ambao wamependana, hakuna ubaguzi. Ubaguzi ya kirangi, ya kikabila, ya kidini, ya kijinsia, ya kiumri, yote ni watu sawa.
Na ndugu. Alafu ingine nasema ati tukae na nini, watu ambao wako huru na watu ambao wana amani. Amani sio tu kutokuwa na vita. Mtu ambaye ana njaa hana amani. Mtu ambaye ana njaa ana hasira. Na hasira ni nini? Hasira ni hasara. Kwa hivyo natakana wale watu ambaye wako na chakula ya kutosha, kuna usalama ya kutosha, kuna mtu ambaye analala njaa, kuna mtu analala akiogopa ya kwamba atavamiwa usiku. Kuna nini? Mwisho raha, mwisho ati raha tupate na ustawi. Hiyo ni mwana SK Macharia. Karibu sana Royal Media. Karibu sana sana. Yaani mwisho ni raha tupate na ustawi. Hiyo inamaanisha nini? Nchi ambayo imeendelea kimaendeleo. Nchi pale ambayo watu wana mapato. Hakuna mtu analala na njaa. Hakuna mtu analala barabarani, hakuna malazi. Hakuna mtu ambaye hana kazi. Hakuna watu ambaye wanauawa. Watu ambao wana raha. Hiyo ndio walikuwa nataka. Nchi ambayo imeendelea, a developed prosperous country. Hiyo ndio waanzilishi walikuwa nataka. Na katika Biblia wanasema nchi ile ambaye kuna mambo kama haya yote inaitwa Canaan. Sio? Sio? Hiyo ndio ziara ya Canaan ambayo mimi nilikuwa nasema. Tutataka kuelekea kwenda Canaan. Hiyo ndio Canaan tunataka kujenga. Tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe pamoja. Ndio sababu tukasema tunaazimia ati tunataka Wakenya wote wawe kitu kimoja. Hiyo ndio maana ya Azimio la Umoja. Tumeazima ya kwamba tunataka Wakenya wote waunganishe wawe kitu kimoja. Hakuna ubaguzi kwa hiyo chochote. Kila Mkenya ni Mkenya. Kama yeye anakwenda kutafuta kazi, angalie kama yeye anafuzu au hajafuzu. Pana angalia kabila yake. Mimi nataka kwa watu tuache mambo ya ubaguzi. Mimi najua sana pale mmetoka. Nikienda pale Isiolo, najua mambo ya Borana, mambo ya Shakue, mambo ya Waturkana, Wameru, Wasamburu, Masai, mimi najua. Nikiingia Marsabit, najua mambo ya Borana, mambo ya Rendile, mambo ya Burji, mambo ya Gabra, yote hii. Najua mambo ya Regabo. Si mimi najua? Nikienda pande lingine, oh, huko Wagare, Wadegodia, Degodia, Ogadeni, sisi najua yote hii yote. Nikienda huko chini, huko Tana River huko, mambo ya Orma, mambo ya Pokomo. Ya, mimi najua kila Kenya hii, kila mahali. Tunasema haya yote tunasema mpaka iwe. Huwezi kusema wewe si Mborana au wewe si Mgabra au Mrendile. Hapana. Wewe vunia kwa Mrendile, lakini usifikiri kwamba wewe ni Mrendile sasa wewe ni mzuri kushinda Mburji au unashinda Mborana. This is kwa kimombo inaitwa positive ethnicity and negative ethnicity. Ile ukabila ambaye inadhuru, inaleta chuki, watu wanakwenda kuuana. Hiyo ndio hatutaki.
Lakini wewe nijivunia wewe, mimi ni Mkikuyu, kuna mila yetu na kitamaduni yetu, hiyo ni sawa sawa. Hakuna ubaya. Hiyo ni sawa sawa. Hata yule mwingine Mkale hakuna yake. Yule Mturkana, Mjikenda. Yote hiyo. Hiyo ndio inatajirisha nchi yetu. Unity in diversity. Hii ndio tajiri yetu kama Wakenya. Na hiyo ndio tunataka kujenga. Tukishaunganisha Wakenya wote, hakuna ubaguzi, kila mmoja hakuna haki yake, kila mtu anaishi sawa sawa. Tunaangalia sasa hali ya maisha ya watu wetu. Watu wetu bado wanaishi katika hali ile ya zamani sana. Ulaya kunaitwa pre-industrial Europe. Ndio hapo kwetu kuna hiyo. Mwingine ni mkulima, anachimba, anakwenda kule kupiga na jembe kila asubuhi. Mwingine ni mfugaji, mbuzi na ng'ombe anaangalia asubuhi mpaka jioni. Hayo yote ni bado watu wengi namna hiyo. Lakini siku zijazo mpaka tubadilishe hali ya maisha ya watu wetu. Watu hawafanyi hayo kwa sababu wanapenda, lakini they have no other alternative. And you must give our people alternative in the future. Na tunaweza kufanya haya. Ukienda katika nchi ya Israel, Israel ni jangwa kila mahali. Mto Jordan peke yake inatembea hapo. Lakini kule wanakuza machungwa mengi na kuja hapa. Limao inatoka Israel. Mboga inatoka Israel na kwenda huko nje. Maji chumvi ya bahari wanachukua, wanasafisha, inakuwa sawa, wananyunyisha naye mashamba yao, wanapata chakula. Kwa sababu ya ujuzi. Kama Waisraeli wanaweza kubadilisha jangwa hiyo na mazao, kwa nini hapa kwetu ati arid, tutasema arid hapa juu, hapo Marsabit, hapo Moyale, Mandera, Tana River, kila mahali. Kwa nini sitajirike? Tunaweza kubadilisha, kupeleka maji ya kutosha watu wetu. Wakati wa mvua tunavuna, tunajenga mabwawa, tunavuna maji. Tuko na maji ya kutosha. Ingine tunachimba kutoka huko chini ardhini. Ingine tuko na mito, tunapiga hata kilomita 1000, tunapiga maji naleta karibu na watu. Sawa sawa. Tunabadilisha hali ya maisha wetu. Hata wakati ukame watu hakuna tofauti, kuna chakula ya malisho ya kutosha ya ng'ombe na ya mbuzi na kondoo. Tunaweza kufanya. Botswana kwa muda mrefu ilikuwa inategemea tu mfugo peke yake, na walikuwa na uchumi ambayo ilikuwa na nguvu zaidi katika bara ya Afrika mzima. BMC, Botswana Meat Corporation, walikuja kusoma hapa Athi River namna ya kuchinja ng'ombe na mbuzi. Wakaenda kule wakajenga BMC, Botswana Meat Corporation, kuiga hii ya KMC hapa hivi. Sasa KMC ilikuwa inachinja 1800, kule BMC wanachinja 3800, saa ingine 4000 kule BMC. Uchumi yao ilitegemea mfugo kwa muda mrefu zaidi na ilikuwa na nguvu zaidi. Tunaweza hapa Kenya. Tunaweza hapa Kenya. Upande ya mfugo tunaweza. Kwa upande ya kilimo tunaweza. Kwa upande ya viwanda tunaweza. Tunaweza kuinua hali ya maisha ya watu wetu, ili watu wetu waache maisha ya ufukara, nchi yetu iendelee sawa sawa. Hiyo tunasema kwa upande ya ajira, tunataka kina mama wawe na kazi ya kufanya, vijana wawe na kazi ya kufanya. Kwa upande, manake maadui wetu makubwa ni tatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Hiyo ndio nchi yote unaona inatofautiana. Ati nchi ya Amerika imeendelea, Kenya bado inaendelea. Bara ya Ulaya imeendelea, Afrika inaendelea. Sababu ya vile wamepigana nayo maadui matatu hiyo.
Tumesema kwa upande wa elimu, kila mtoto katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa kwa elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Na akimaliza masomo apate kazi ya maana. Kazi ya maana pale ambayo inaweza kubadilisha hali yake ya maisha na jamii yake. Anapata mshahara sawa sawa. Sio kazi ati kazi ni kazi, sukuma wheelbarrow. Ama nataka kusukuma wheelbarrow? Nataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono? Basi. Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara wapate fursa ya kupata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa. Interest free loan. Hiyo tumesema tutafanya. Na upande ya matibabu, watu wetu wengi wanahangaika kwa upande wa matibabu. Kwanza vituo vya matibabu ziko mbali, saa ingine hakuna dawa, hata madaktari hakuna, nurses hawajalipa mshahara na kadhalika. Tutabadilisha haya yote. Hii matibabu iwe karibu na kwa madaktari na vile vile vifaa vya matibabu. Sawa? Suluhisho inaitwa Baba Care. Baba Care. Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Tutahakikisha kwamba kuna vituo vya matibabu, kuna madaktari, kuna manases, kuna dawa, na vile vile kama hata una pesa uko ndani ya bima ya matibabu utapata matibabu. Sawa? Sawa. Tumesema vile vile kuna watu wengine kwetu hapa ambaye ni mafukara, sio kwa chaguo yao, hawana chochote. Labda ukame imekuja, mifugo zote zimekufa, hakuna mapato yoyote. Mwingine alienda kutafuta kazi, hajapata kazi, wanaishi hapo, hata kodi ya nyumba hakuna, chakula. Kule Marekani au kule Ulaya wako na mpango unaitwa Social Welfare Scheme. Tunaleta hapa. Nimetoka huko Ulaya juzi, jana nilifika hapa. Nimeongea na Wakenya kule London. Wakaniambia mimi yale mimi nasema inafanyika huko kila siku. Sasa tutaleta social welfare scheme hapa kwetu. Wale jamii ambayo hawana mapato yoyote watakuwa napata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. So, mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Halafu kuna wale wamama ambayo wana watoto lakini hawana mabwana. Naitwa single parent mothers. Single parent mothers. Mwingine bwana alifariki, ni mjane, amebaki na watoto. Mwingine alikuwa ameolewa lakini wakawachana na bwana yake, talaka. Tatu, alinyang'anywa na kijana. Na kupenda sana, nitakuoa, lakini sasa tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka. Sasa hao wamama wanahangaika sana. Hata hao watoto wanapata shida mingi kwa upande ya elimu, sio? Hao wamama watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. So, kwa hivyo mimi nataka kwa mwisho, nataka tuungane pamoja. Nataka nyinyi mkitoka mwende huko mpeleke habari.
Ati ukombozi wa tatu ya Kenya imeanza. Harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Itakuja na hii uchaguzi ambayo inakuja. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ya kiuchumi. Sawa? Na tutaboresha ugatuzi. Tutahakikisha kwamba pesa ambayo inakuja mashinani itazidishwa 15 mpaka 20, 35 itakuja kule chini, ili watengeneze nayo, wajenge mashule, wajenge mabarabara, walete maji, wajenge mahospitali na kadhalika. Sawa sawa? Kwa sababu mimi nasema tuungane pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Muende kule, nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili baba kama amiri jeshi mkuu tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri atapiga parapanda. Atapiga parapanda akasema, jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. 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 Fire.